بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439، katika darsa ya risala Atharu al-Adhkar ash-Shar'iyya fi Tard al-Hamm wal-Gham لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulisoma katika vikao vilivyopita baadhi ya adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambazo amezifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wowote Muislamu anapopata dhiki katika moyo wake au anapopatwa na majanga ya aina yoyote, lau kama atashikamana na hizi adhkar au adhiya alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala dhiki yake itamuondokea katika moyo wake, na ikiwa ana shida Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea. Tulisoma maana ya hizi adhkar tatu, moja baada ya nyingine katika vikao tofauti, na leo biidhnillahi ta'ala taingia katika dhikr ya nne katika hizi adhkar alizoziorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala katika hii risala yake. Qala wal hadith ar-rabi' hadith Sa'd ibn Abi Waqqas رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال. حديث يا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، متوم صلى الله عليه وسلم أسيما دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت. دعاء ya Dhinnun, na anayekusudiwa hapa ni mtume wa Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Fadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. انظر هذا الكرب الذي أصاب يونس عليه السلام. Tizama utasawar hii shida ambayo imempata mtume wa Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Iltaqamahu alhut, alipotupwa kutoka katika jahazi Allah akamwamrisha samaki mkubwa sana hut amize, na akapewa ilham yule mnyama asivunje mifupa yake wala asitafune nyama yake, amize vile alivyo kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamiza mtume wa Allah Yunus alayhi salatu wassalam, akawa ndani ya tumbo la samaki, lakini kwa ukubwa wa yule samaki kule ndani ni mtu yuwakaa kabisa, kwa ukubwa yule samaki. Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki amemizwa tayari.
Wadakhala bihi fi a'maq al-bihar, yule samaki akaingia na yeye katika sehemu za bahari mbali kabisa zilizo na kina kabisa. Nafikiri tukizungumzia bahari, marubani wa meli wafahamu zaidi kuliko sisi ambao tuiona tu bahari hapa, lakini wao wajua nini maana ya deep sea. Yuko ndani ya tumbo la samaki, kisha amepelekwa na yule samaki katika maji makuu mbali sana. Unzur hadha alkarb alazim, mtu atakuwa na shida ile, wacha kumezwa na samaki. Wewe mwanadamu upewe ubao ambao utakuwa juu ya bahari, utupwe tu katikati ya bahari, uambiwe haya, hapo ushafika, anza kujitafuta, utaanza wapi? Huyu yupo ndani ya tumbo la samaki, ndani ya bahari, fi batni alhut wa fi a'maq albahr, musibatun adhima, msiba mkubwa sana, tena katika kiza cha usiku, kiza kabisa cha usiku, mahali hupajui ni wapi, ndani ya tumbo la bahari, kiza cha usiku, kuna kiza cha hilo tumbo la samaki. Fama kana minhu alayhi salam illa an akhadha yuraddidu hadhihi alkalimat. Yunus alayhi salam akawa yukariri haya maneno, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akawa yukariri. Hadhihi da'watu Dhinnun idh da'a biha fi batni al-hut. Hii ndiyo dua ya Dhinnun aliyokuwa akiomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Fakana yukarriruha, akawa yukariri hii dhikr. Faadhina Allahu azza wa jalla lilhuti wa amaraha an tulqiyahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha yule samaki, tosha sasa mtoe yule samaki. Naam, طيب, jazakallahu khair. قال أخذ يردد هذه الكلمات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جزاك الله خيرا. وهو في الظلمات ينادي، akiwa katika kile kiza anadi. Fi dhulumat, dhulumat batni alhut, alikuwa katika kiza cha tumbo la samaki, maanake ndani ya yule samaki tayari kuna kiza. Wa dhulumatul bahr, na kiza cha bahari, bahari yenyewe ukiingia ndani kuna kiza kabla ya kuwa na kiza cha usiku. Wa dhulumatul layl, na kiza cha usiku tena kikachangia katika kuzidisha kile kiza. Katika hizi bahari kuna sehemu waweza kufika za mbali sana, na hapa wapo marubani wa meli wajua, kile kiza kikiingia mpaka mkono wako ukiuangalia waweza usiuone ikiwa kuna taa, ule mkono wako uko karibu na wewe. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura an-Nur, au kadhulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Na huyu yuko juu ya chombo cha meli, akiangalia mkono wake ikiwa kuna kiza aweza asiuone ule mkono wake, na uko mbele yake kwa kile kiza kilichokuwa pale. Kefu huyu yupo ndani ya tumbo la samaki ni kiza, yuko katika bahari mbali sana, kina kirefu sana, kiza, na yuko katika kiza cha usiku. Akariri la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hadhihi da'watu Dhinnun idda'a biha fi batni al-hut. Hii ndiyo dua ya Dhinnun Yunus alayhi salam alipoomba akiwa katika tumbo la yule samaki. Fakana yukarriruha faadhina Allahu azza wa jalla lilhuti wa amaraha an tulqiyahu.
Allah akamwamrisha yule samaki aende akamtoe. Khalas, kazi yako kuishi. Uliambiwa umize, ushamiza, nenda kamtoe kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ambata indahu shajaratan min yaqtin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ile sehemu ya ufuko wa bahari aliyotokea kukaota mti wa matango. Yaqtin ni matango, pumpkin ile unayojua. Na wanaovioni wanaozungumzia faida za vyakula wajua zaidi faida kubwa inayopatikana katika matango, na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea mti ule si mti wote mwingine. Na hapa ndio utakuja kuona siri nyingi sana za hivi vyakula alizoziweka ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa sisi kikubwa ambacho tukitaka ni katilesi, viazi vya karai, sambusa, kababu, basi ndio vyakula vyetu vikubwa kabisa. Ndio maana wengi katika watu wanaobebwa na hao waganga waandikiwa pale nguvu za kiume. Umwona kijana mdogo enda kumtafuta mganga, bwana sasa mfanye nini hapa? Ah, kijana mdogo. Kwa sababu hatutaki kujua vyakula vyenye faida na sisi na vile havina faida na sisi, sisi tupakia tu. Alafu uje ujisifu mbele ya wenzako, napiga chipsi mbili, kumbe amekunwa sijui bakuli ngapi za mafuta ya uto katika zile chipsi anazokula. Lakini ndio ulaji wetu wa siku hizi. Almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuoteshea Yunus alayhi salatu wassalam mti wa matango haya. Na Mtume sallama alikuwa akipenda sana ad-dubba, ni hayo matango. Wa aada alayhi sihhatahu wa quwwatahu ba'da an kana fi a'maq al-bahr. Allah subhanahu wa ta'ala akamrejeshea tena Mtume Yunus siha yake na nguvu zake baada ya kuwa alikuwa katika kina cha bahari huko. Na kisa chake ni maarufu, kimezungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini هذه الدعوة المباركة كان يونس عليه السلام يقولها وهو يثق بالله. Yatakatufahamu kitu kimoja. Hii dua mubaraka alikuwa Yunus alayhi salatu wassalam akiomba hii dua akiwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiombe dua ukajaribu, ngoja niombe nione nitajibiwa masijibiwe. Ah, utabaki hivyo hivyo. Umjaribu Allah subhanahu wa ta'ala, ngoja nijaribu. Omba, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na yaqini kuwa Allah atawatakabalia kile mnachokiomba. Na wewe jaribu kuomba kwa yaqini, utaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala karim hayyun yastahi idha rafa'a 'abduhu yadayhi an yaruddahuma sufra kama thabata an sallam. Allah ni mwingi wa haya, huona haya mja wake akanyanyua mikono yake kumuomba kisha akamregesha patupu. Walillahi almathalu al'a. Binadamu akiwa mkarimu, mtu akimnyosha mkono hamregeshi akiwa ni mkarimu, na ikiwa hana asikia vibaya, kwa nini hana, ili atoe. Kayf bi arhamar rahimin subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anayesema katika kitabu chake, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na thika kuwa Allah hawezi kuniangusha katika maombi na Mungu subhanahu wa ta'ala. Na dua si lazima upewe kile unachokiomba wewe, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa dua anapoomba mja ni moja katika matatu: ima Allah atampa kile alichokiomba, au ampe kibora zaidi kuliko kile alichokiomba. Amekiomba, alichokiomba ni duni, Allah akampa kibora zaidi, au amwekee kesho siku ya kiyama wakati anapohitaji iwe atamlipa kwa ile dua aliyoiomba hapa duniani. Lakini dua haiendi patupu. Kila unachokiomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kiendi patupu. Na wako katika salaf ambao walikuwa wakiomba dua jambo fulani lisifanyike, hufurahi kwa kusema kuwa lile lilikuwa ni chaguo langu na Allah subhanahu wa ta'ala akachagua lile ambalo ni bora zaidi kwangu mimi. Lakini sisi tuomba dua kama tufanya biashara vile, ikikubaliwa sawa, isipokubaliwa ashakasirika mtu. Mimi naomba naomba haikubaliwi, ndio pale sasa dua yako haikubaliwi. Na kuna hadithi tuliwahi kusoma huko nyuma zinazungumzia masala haya. Yustajabu li ahadikum ma lam yastajil, hukubaliwa maombi yake mmoja wenu maadamu hajafanya haraka. Qalu ya Rasulullah, wa man isti'jalu fi du'a, kufanya haraka katika dua nini? Qala yaqulu da'awtu da'awtu falam yustajab li, asema nimeomba nimeomba wala sikubaliwa dua yangu. Huyu hapewi kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ana haraka. Alhasil, Yunus alayhi salam aliyasema haya maneno na kuyatamka akiwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, wayatamidu ala Allah, na alikuwa mtegemea kweli Allah subhanahu wa ta'ala, wayaltaji'u ila Allah wayalamu anna faraja hammihi biyadillah, aelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwake, ajua kuwa zile dhiki nilizo nazo anayeweza kuziondoa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yote mwingine. وهذه الكلمة تضمنت أمورا أربعة. Na ukitizama hii dua ya Yunus alayhi salam ndani yake imekusanya mambo manne. Al-amru al-awwal at-tauhid. Jambo la kwanza ambalo lipo katika hii dua ni tauhid. La ilaha illa anta. Tauhidullah, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wal amru thani tanzihu Allah, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka, ومعنى سبحانك يعني أنزهك يا الله عن كل ما لا يليق بك. Na maana ya subhanaka maana yake nakutakasa ewe Mola wangu kutokamana na kila ambacho hakilingani na wewe, umetakasika kutokamana na kila aina ya upungufu na dosari. Unazzihuka anin naqais wal uyub, na kutakasa Mola wangu kutokamana na upungufu na aibu ya aina yoyote. Unazzihuka amma yasifuka bihi alwasifuna min a'da'i ar-rusul, na kutakasa kutokamana na sifa wanazokupa maadui wa mitume. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa hapa kutokamana na sifa mbaya wanazompa maadui wa mitume, kisha akasema wasalamun ala almursalin, na amani iwe juu ya mitume, kwa sababu walimsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazostahili kusifiwa nazo. Walhamdulillahi rabbil alamin, na kila sifa njema anayestahili kusifiwa nazo ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Sisi tunajua kuitikia hii wakati tunapomaliza dua, subhana rabbika rabbil izzati, wala mtu hafahamu nini watamka pale. Pengine yeye wasema hivyo, na pale pale akiulizwa Allah yuko wapi, yuko kila mahali, ashakwenda kinyume kabisa na yale anayoyatamka anapoomba dua. Aina subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, iko wapi hii katika vitendo vya baadhi ya watu? Kwa hivyo ukisema subhanaka ni kuwa umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya upungufu na dosari. Al-amru thalith al-i'tirafu bidh-dhulmi wat-taqsir, kukiri dhulma kwa nafsi yako, kukiri upungufu. Na hakuna jambo linalomsaidia mja kurudi nyuma katika kosa lolote alilolifanya kama kukiri kuwa ana makosa. Akikubali kuwa na makosa, huyu atarudi nyuma.
Lakini akikataa kuwa na makosa hawezi kurudi nyuma. Inni kuntu minadh-dhalimin, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa katika wale waliojidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo akiri kuwa ana makosa, amejidhulumu nafsi yake. Ili mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka mwanzo akiri kuwa kile anachokifanya ni makosa, atarudi nyuma. Lakini ikiwa akiona anachokifanya kiko sawa, lini atarudi nyuma? Na ndiyo maana mubtadi' ni ngumu sana kufanya tauba. Kwa nini? Kwa sababu yeye aona ile bid'a anayoifanya ni haki na ni ibada ajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lini atatubia kutokamana na uzushi wakati yeye aona yuko sawa? Na akiambiwa mbishi ajiona yuko sawa. Ndio ngumu sana, sio kuwa eti kabisa aweza kutubia mmoja mmoja idha wafaqahu Allah wa hada, lakini ni vigumu sana kwa mzushi kurudi nyuma, kwa sababu haoni kuwa alichokuwa nacho nini ni makosa. Ili kurudi nyuma mtu ni lazima mwanzo akubali kuwa amekosea. Hata ki muamala wa kilimwengu, kazi, mtu kazini amekosea, ambiwa amekosea, sijakosea mimi, lakini kama ninakosea nitarudi nyuma mimi. Kama umekosa, sema mmekosa, nakubali kuwa nimekosea. Lakini ukisema kama hiyo pia mmakosa, basi nisamehe, wewe hujarudi nyuma bado, hujarudi nyuma mpaka mwanzo ukubali kuwa kile kitendo ulichokifanya ni makosa. Naam, ni makosa kweli, na mimi naomba msamaha, nitarudi nyuma. Sasa utarudi nyuma kweli. Lakini kama hili mkosa, basi mimi nisamehe, lakini bimaana mimi silioni kama nini ni kosa, kesho naweza kulirejelea tena nikaona kama si kosa. Kwa hivyo kuna kukiri hapa, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Al-amru ar-rabi' al-ubudiyyah lillahi subhanahu wa ta'ala واعترافك بأنك عبد لله عز وجل ولا غنى لك عن الله طرفة عين. Kukubali kuwa wewe ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haujatosheleka hata siku moja na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa upepesi wa macho. Fahadha fihi ilajun adhimun wa shifaa'un mubarakun, hapa ndani kuna ponyo kubwa sana, ni shifa kutokamana na dhiki ambazo wengi katika watu leo waishi nazo. Kuna watu waishi na dhiki urabbi, wallahi kuna wakati waweza kumwona mwenzako atembea huko azungumza peke yake, usifikirie afanya adhkari yule. Waweza kumwona atembea peke yake, kichwa kizungusha tu hivi, utafikiria afanya adhkara. Dhiki zimemkumba za kidunia mpaka azungumza peke yake barabarani. Wako hakuna, wako wengi. Mara ngapi mtu yakoswa na gari, kumbe niko barabarani, hata hajijui kama yuko barabarani. So, dhiki yaweza kumpata mwanadamu, mitihani. Lakini ukishajua adhkar kama hizi biidhnillahi ta'ala, ukawa mtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala na adhkar kama hizi, una imani ndani ya nafsi yako kuwa hakuna aliye na uwezo wa kukuondolea dhiki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnillahi ta'ala ile dhiki itakuondokea na Allah atakupa njia katika mazito uliokuwa nayo. Walihadha يفزع الإنسان في كل ملماته وفي جميع أهواله وشداته إلى الله. Kwa sababu hiyo mwanadamu akimbilia katika kila jambo lake zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yalja'u illa ila Allah fi ayi musibatin tusibu, katika msiba wote unaompata, ayi nazilatin tanzilu bi, jambo lolote zito, janga limeshuka juu yake, la yalja'u illa ila Allah, haelekei isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake. المخلوقات كلها والناس جميعهم والله ما يملكون لك شيئا, viumbe wote unaowaona hakuna anayemiliki kukusaidia na chochote, wallahi hakuna yote.
Hamiliki kukudhuru wewe wala hamiliki kukunufaisha wewe. In aradaka Allahu bidhurrin ma yamlikuna daf'ahu, Allah akitaka upatwe na madhara hakuna anayeweza kuyazuia. Asikudanganye bwana. Kampuni ya insurance ya bima ile ya kuambia usijali bwana, tuko na wewe mpaka mwisho. Waweza pigwa na janga mpaka hiyo kampuni kafilisika, kafungulia mbali. Simama naye mpaka mwisho wapi? Hakuna anayeweza kukuondolea janga linalokupata isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukaingia kwenye mambo ya haramu, eti ukaenda kwa mganga ukauziwa irizi. Tena hao waovu wakati mwingine usema ile irizi, kwani kuna nini? Kuna aya tu ndani. Aya imeandikwa kwenye karatasi ikakunjwa ikatiwa ndani, shilingi 1000. Si uende ukanunua msahafu mzima shilingi 200. Bali aya moja imeandikwa kwenye kigozi, tena kimeandikwa kwenye kigozi, kisha kishono kile kigozi, msahafu mzima mkubwa shilingi 300. Hiyo aya iko hapo ndani kwenye msahafu. Kama ni hivyo, si biashara tu hizi jamaa. Halafu hiyo irizi yenyewe yataka kuhifadhiwa na kigozi, itakuhifadhiwa na nini? Hiyo irizi iliyoandikwa imetiwa ndani ikashoniwa kigozi ili ihifadhike, haiwezi yenyewe kujihifadhi, itakuhifadhi wewe. Na hakuna irizi, mimi nimeona baadhi ya irizi zile ukizikata, hakuna irizi eti ndani ya Qur'an tu. Huwa kuna nyota nyota, majina ya majini, sijui nini, vituko vituko pale ndani utaona. Mambo yasioeleweka mle ndani. Eti ile ndio itakuhifadhi. La wallah, amekudanganya anayekuambia, afanya biashara huyo. Sasa wewe ukiwa ni mjinga, basi utaingia katika ule msemo wa Waswahili, wajinga ndio waliwao, na wewe utakuwa mmoja wao, kwa sababu mshirikina yeyote ni mjinga. Qul afaghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, asiyekuwa Allah mwaniamrisha mimi ni muabudu enyi wajinga. Ayuhal jahilun, majahil nyinyi, mwataka niabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi Allah akinitaka na madhara watanizuilia hayo madhara asinipate hao? Wa in aradaka Allah birahmatin ma yamlikuna imsakaha, Allah akikutaka wewe kwa rehma zake, wallahi aende mbio atakayekwenda mbio hawezi kuzuia, hawezi kuzuia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Hii itikadi yatakana kila Muislamu awe nayo ndani ya moyo wake. Allah hakufunguliwe rehma, akisema afungua rehma zake kwako wewe, hakuna anayeweza kuzizuia. Wama yumsik, na hata zuia anapozuia, wakati anapozuia Allah subhanahu wa ta'ala, wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, hakuna anayeweza kuzifungua akakupa, ni yeye ndiye anayeamua subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Aambiwa Mtume sallama, ukiwauliza hao makoreish washirikina hao, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Hilo hawalikatai. Kinyume na wanavyodhania watu kuwa makoreish walikuwa hawaamini uwepo wa Allah, la, walikuwa waamini, lakini wakimshirikisha katika ibada. Tauhid ar-rububiyyah, walikuwa wakikubali kuwa Allah ndio muumba wa mbingu na ardhi, hawakatai. Qul afara'aytum, akhbiruni, nipeni habari, ma tad'una min dunillah, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allah bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrih, ikiwa Allah atanitaka mimi nipatwe na madhara, hao mnaowaomba pasi na Allah waweza kuniondolea yale madhara yanaponipata? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatih, au Allah akanitakia mimi rehma zake, waweza wao kuzizuia rehma za Allah? Qul hasbi Allah, ikiwa hawawezi yote hayo, hasbi Allah, anitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allahu akbar. Tauhid ya ikhwan, alhamdulillah ala ni'mati tauhid. Wallahi ni neema kubwa Allah akikuruzuku tauhid.
Neema kubwa sana. Kuna watu hizi aya wazipita kila siku hawaoni utamu wake kwa sababu hawako katika tauhid. Mtu aomba kaburi, aomba wali, aomba fulani, Allan, akipatikana shida ya Sayyidi Badawi, ya fulani, ya Allan, aita majina ya watu wasioeleweka, ya Jailani ya. Na wengine uimba katika madhikiri, madad ya Jailani, madad ya Jailani. Na huku kwetu kwa kuwa watu wengi hawaelewi Kiarabu wasoma nini? Majadi ya Jelani. Hayo majadi ya Jelani sijui yepi hayo, lakini Kiarabu ni madad ya Jailani, yani amiddana bil aun, tusaidie ewe Jailani. Huyo Jelani aliyekufa karne zilizopita sijui ngapi huko, wewe uko leo Mombasa yetu hii umekaa chumbani na wenzako, madad ya Jailani, madad ya Jailani. Na kila mmoja aita wali anayemuitakidi kuwa aweza kumuokoa katika majanga aliyokuwa nayo, na yule wali yuko chini ya mchanga amezikwa chini kabisa, hajui kinachoendelea. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Kile mnachokifanya ni shirki kwa ushahidi wa Qur'an. Huwezi kimbia hapa. Hakuna shirki katika Qur'ani bwana. Siambie bwana. Mtu akwambia nenda dhikirini sema madadi ya Jelani akupe na dalili basi. Mtume gani alisema hivi? Sahaba gani alisema maneno kama haya? Ingawa wako baadhi yao ukishawaweka kwenye kona na dalili vile, maskini. Kuna mzee mmoja mwisho akasema maneno yako yazungumza kweli kijana, lakini mashehe wetu kama wakufahamu haiwezi kuwa maana yake. Kama mashehe wetu kufahamu basi hiyo si maana yake. Lazima mashehe wetu waelewe hivyo, sio? Ikiwa wao wameona shirki ndio sawa, basi na sisi pia tafata wao. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fadalluna as-sabila. Siku ya kiyama wallahi Allah subhanahu wa ta'ala sema wayal'anu ba'dukum ba'dha, watu watalaaniana. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kukiingia umma, gurupu likiingizwa ndani ya moto litakuwa likiwalani wenzao. Yani wale wageni wale wakiingia watakuwa walaani wale waliowatangulia katika kuwaingiza katika upotofu. Qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna faatihim adhaban dhi'fan fi an-nar au dhi'fan min an-nar. Yani wasema hawa ndio waliotupoteza, wape adhabu zaidi, sio kwa yeye ataokoka na adhabu, sisi tuadhibu sawa, lakini hawa wape mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio waliotupoteza. Qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Na wale pia watasema waqalat ulahum liukhrahum fama kana lakum alaina min fadl, kwani mna ubora gani juu yetu? Fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun. Nyinyi pia mmefanya madhambi, ketini hapo, acheni kulani, na nyinyi pia mtaonja adhabu. Lakini hapa duniani wakae tu, wewe fuata tu, fuata bila dalili, wewe endelea kufuata. Baada ya kuwa hoja ishakufikia tena bado wafuata bila ya dalili. Tamshi baswara, la, haifai hivyo, usiende hivyo, wala usitoe hoja kuwa baba zetu walikuwa hivi. Ukaambiwa fuata yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana au bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Mtu asema mimi babangu, babako alikuwa mfanyi biashara, babu zangu walikuwa wafanyi biashara, kuja kufanya biashara basi si msomi, lakini anang'ang'ana kuwa babu zangu babu zangu. Labda iwe babu yako kama Ibrahim alayhi salam, hakuna shida, wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, la bas. Ikiwa babu yako kama Ibrahim na Ishaq na Yaqub, ittabi' millatahum, wale ndio wakufuata. Lakini kufuata mila tu hivi hivi Bila ya kuhakikisha ule ukweli wa mambo ni makosa. Wengi katika watu wameingia kwenye shirki kwa milango hiyo. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni, Allah awaambie washirikina, waombeni hao mnaowadai ni washirika na Allah pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, waombeni. Fala yamlikuna kashfa ad-dhurri ankum, hawamiliki hao kuwaondolea yale madhara kutoka kwenu nyinyi, wala tahwila, wala hata kuyabadilisha, kubadilisha hali kwenda hali nyingine pia wabadilisha, hata kidogo pia wasaidie. الضر الذي أراد الله نزوله لا يملكون كشفه ولا رفعه, madhara ambayo Allah ameyataka yawashukie hawawezi hao washirika wanawashirikisha pamoja na Allah kuwaondolea. فالخافض الرافع القابض الباسط المعطي المانع المعز المذل الذي بيده أزمة الأمور هو الله سبحانه وتعالى، فلا يلجأ إلا إليه ولا يعتمد إلا عليه سبحانه وتعالى. Mwenye kunyanyua juu watu na mwenye kuwashukisha chini, yule anayezuia na kukunjua, anayezuia na kutoa, anayempa mtu izza na akampa mtu udhalilifu, ambaye mambo yote yako katika mikono yake ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine. Vile atakavyofika katika mablagha atakayofika katika hii dunia, mtu hawezi kumwangusha yoyote wala kumnyanyua isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kumnyanyua atamnyanyua, anayetaka aanguke ataanguka. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote. Nenda mbio, nenda mbio wewe mpaka utamaliza. Yule mimi nafikiri yuenda kwa waganga, yule haendi kwa waganga, ni Allah ndiye anayeamua amwangusha amtakaye, amnyanyua anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kuingilia kazi si yako, si yako wewe. Hata ukenda mbio vipi, kazi si yako hiyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rafi'u al-khafid al-mani'u al-mu'ti subhanahu wa ta'ala, al-qabid al-basit. Haya majina yote yana maana kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hategemewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kumalizia, fahadhihi da'awatun au adhkarun arba'atun thabatat fi sunnati 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ilaj al-karb. Hizi ni adhkar nne ama ad'iya nne zilizothubutu katika sunna ambazo ni dawa ya jambo lolote zito linalompata Muislamu. Nafikiri lau kama una maradhi leo ukaenda hospitali ukaambiwa hizi tembe nne ukizipata hizi ndio dawa ya maradhi uliokuwa nayo, hata kama haziuzwi hapa Kenya, zauzwa Amerika, nafikiri utatia moto ndege, utanunua tikiti uende ukanunue kule. Kwa nini? Kwa sababu ni dawa, sio? Ukaambiwa iko India huko, utakwenda huko kwa India, bara Hindi kule ukanunua. Ukaambiwa iko Sindhi, iko wapi, kokote wewe utakwenda. Kwa nini? Watafuta tiba, sio? Sasa hii dawa ni guarantee, haina shaka. Dawa imetolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asdaqu khalqillah, mkweli katika viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkweli aliyeaminiwa kabla ya utume na baada ya utume, alayhi salatu wassalam. Asema hizi adhkar ukishikamana nazo ndiyo dawa ya matatizo uliyokuwa nayo, dawa ya dhiki uliyokuwa nazo, dawa ya majanga yanayokupata. Anenda akatafute panadoli, kimwona kitu akatafute panadoli kunwa, na dawa hizi usidharau. Usi haramu kuna panadoli, usije nikaeleweka vibaya, nasema tu ukiandikiwa una panadoli sasa hivi utakimbia dukani ukanunue uchukue. Sasa hizi ni dawa ambazo hazina shaka, na hiyo panadoli unaokunywa mara wasikia figo zingoma nini, ulikuwa kila sana zile dawa, sasa figo yako inkufa. Na sallallahu alaihi wasallam, Allah yaafina wa iyyakum. Kwa hiyo hizi ni dawa za uhakika ametufundisha Mtume sallam, tushikamane nazo, na biidhnillahi taala zile shida tulokuwa nazo Allah atatuondolea na atatufanyia takhfif katika mambo yetu. Bado kuna hadithi moja imebakia katika hizi adhkar, na hadithi yenyewe ni ndefu na Sherehesha kwa urefu biidhnillah taala. Hiyo tutaanza kuisoma kuanzia darsa ya kesho idha ahyana Allahu taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.